Let's say umekutana na mtu kwenye maisha yako, umetengeneza company kati yako wewe na yeye. Then mwisho wa siku mnaanza kuwasiliana na mtu huyu asubuhi, mchana na jioni, anakutext, unamtext, mnapigiana simu, lakini mwisho wa siku unashangaa mtu huyu anaanza kupull away ile energy ambayo alikuwa anakupa, alikuwa anakutafuta muda wote, alikuwa anakutext muda wote, ile energy haipo tena, afanye hivyo alivyokuwa anakufanya, alivyokuwa anafanya before. Ile consistency aliyokuwepo nayo ya mawasiliano kati yako na yeye haipo tena. Ina maana kuna sababu ambazo zinakuwa zimepelekea mpaka mtu kufanya maamuzi haya, na sababu hizi zinaweza kukaa kwake moja kwa moja au kwako, ambazo zinakuwa zimepelekea mpaka mtu huyu ameamua kuzima mawasiliano yenu, ambapo wewe ulikuwa unatarajia yatakuwa ni mahusiano bora hapo mbeleni. Ina maana kuna sababu ambazo zinaweza kuwa zimepelekea, lakini pia kuna vitu vya kufanya ili kama 5 10, kama kuna vitu vya kufanya vya kujiboresha mwenyewe ambavyo vitakusaidia kumove on. Kitu cha kwanza ni give yourself some time, unatakiwa ujipe muda, unatakiwa ujichunguze pia. Mtu huyu kwa nini ameondoka kwenye maisha yangu? Kuna sababu ambazo zimepelekea mpaka mtu huyu kuondoka maisha yangu. Maybe katika asilimia 95 ambayo ameplay part yeye, maybe kuna asilimia 5 ambazo wewe umechangia labda wiki moja iliyopita au siku 3 zilizopita au siku ngapi zilizopita ambazo zimempelekea mpaka kufanya maamuzi wa kwamba akae kimya, asikutafute tena. Maybe wewe sio mtu sahihi kwenye maisha yake. Sometimes huwa ni ngumu sana kwa mtu kufanya maamuzi au kuchukua maamuzi ya kwamba akukubalie na kukupitisha kwamba wewe ni mtu wake ambaye anaweza kutengeneza future na kujidedicate maisha yake yote juu yako, kitu ambacho ni kigumu sana kwa mtu sasa, kwa mtu ambaye anakuwa bado ana wasiwasi na wewe. Kitu kingine ni keep busy, fanya mambo yako, fanya ratiba zako za kila siku, usiache ratiba ambazo ulikuwepo nazo before kabla ya kukutana na huyo mtu. Fanya mambo yako kila siku ambayo ulikuwa unafanya kila siku, fanya mambo hayo, usiache. Fanya mambo ambayo yanakuingizia kipato. Usiweke energy yako kubwa kwenye mahusiano ambayo yameshapita au kwa mtu ambaye ameshapita ameamua kukaa kimya. Fanya mambo yako ambayo yatakuingizia kipato. Kitu kingine, take time out for you. Unatakiwa utengeneze memory mpya, unatakiwa utembee mazingira mapya, unatakiwa ukutane na watu wapya. Usitembee mazingira yale ambayo ulikuwa unatembea na ex wako. Ni kitu hatari sana kwa sababu itakufanya ufikirie kile kitu kile kile ambacho kimeshakutokea. Kwa nini utembelee mazingira ambayo ulikuwa unazunguka na mtu wako? Ni hatari sana kwa afya yako ya akili. Lakini unapotengeneza mazingira ya kukutana na watu wapya, kutembelea mazingira mapya, ku create some new memory, kitu ambacho kinasaidia sana kwenye mtazamo, lakini pia afya ya akili, na utaanza kufikiria tofauti na ulivyokuwa unafikiria before. Kitu kingine ni try not to use drugs and alcohol, kitu ambacho tunapojua kwamba drugs na pombe ni vitu ambavyo vinaenda vinaathiri your personal hygiene, usafi wako, lakini pia afya yako ya mwili, kitu ambacho hutakiwi kukifanya baada ya mtu, hutaki kitu ambacho hutakiwi kukifanya kabisa. Unapoona mtu amekuacha, ameondoka kwenye maisha yako, unatakiwa ujiboreshe kila siku, unatakiwa ujiboreshe, unatakiwa ujiweke afya yako iwe strong, unatakiwa ujipende, unatakiwa ujiweke safi kila itwapo leo. Itakusaidia sana mtu kumvutia tena na kumuona huyu mtu nimemwacha, lakini mtu huyu alikuwa ananifaa. Kitu kingine ni give it time, unatakiwa mpe muda mtu huyo, mpe space, lipe swala la mahusiano, lipe muda. Tulia, kaa tulia, jiulize nimekosea wapi, shida yangu ni nini, maybe labda huyu mtu hakuwa sahihi, mimi sikuwa sahihi kwake, au yeye ndo sio sahihi kwangu. Maybe ni issue ya time tu, unatakiwa umpe time pia naye ajifikirie, aone huyu mtu ni sahihi, naweza nikaingia naye kwenye mahusiano, naweza nikajicommit kwake, na maybe baada ya muda mfupi unashangaa akakurudia na mkatengeneza maisha kabisa. Kitu kingine ni try to look after yourself. Unatakiwa ujiweke kimuonekano, unatakiwa usijiachanize baada ya mtu fulani kukuacha kwenye maisha yako. Hutaki kujiachaniza na kujiona hufai na kuanza kuvaa vyovyote unavyojisikia. Vaa vizuri, pendeza, nukia. Wewe kama mwanadamu unatakiwa ujipende sana ili kuvutia watu wengine pia. Kitu kingine ni remember that you're a human being. Kumbuka kwamba una familia, una watu wako wanakupenda, kuna watu wanakujali, kuna watu wanakuthamini zaidi hata wewe mtu ambaye unamwaza muda wote. Kumbuka kwamba ni mwanadamu, kuna vitu vingi vya kufanya, kuna watu wengi wa kukutana nao katika watu bilioni 7 mpaka 8 duniani kote. Ina maana ni mtu huyo tumemwona ambaye anakufaa. Maybe kuna watu wengine ambao bado hujakutana nao, hujatengeneza mazingira ya kukutana nao, utakutana nao kama utaendelea kuishi. Kumbuka kwamba ni mwanadamu, jijali, jipende, ishi maisha yako. Hakuna mtu anayependa kudate na mtu ambaye hana furaha muda wote. Jipende, furahia maisha yako. Kama kuna sehemu ya kutoka out, toka.
Maisha yako. Mtu anapenda kudate na mtu ambaye ana furaha muda wote. Ni kitu ambacho kipo, ni human nature, ndio tulivyoumbwa, ipo hivyo. Kitu kingine ni be sure to unfollow your ex. Kumbuka kwamba unapokuwa na access ya kuona kila kitu ambacho kinafanywa na ex wako ni hatari sana kwa afya yako ya akili, kwa sababu muda wote utakuwa unamwaza mtu huyo na unataka umkomeshe, au kila analolifanya unakuwa unaliona itakuumiza moyoni mwako na kuona kwamba huyu mtu amemove on na anaendelea na maisha yake, kitu ambacho sometimes mtu anaweza kuwa anakifanya kwa malengo na kwa makusudi, kwa maana kwamba uone kila analolifanya na anakuwa amepoint kabisa kwamba hichi kitu nakifanya hapa ni post hii, status hii ni kwa ajili ya mtu fulani. Kwa hiyo kitu cha kufanya hapo ni kumunfollow kabisa. Kama ni Instagram unfollow, kama ni WhatsApp sometimes unaweza usifuatilie mambo ambayo anayaposti. Ishi maisha yako, fuatilia maisha yako, soma vitu vipya, kutana na watu wapya. Jitahidi sana uwe mbali naye kihisia, lakini pia jitahidi uwe mbali naye sana kwenye vitu ambavyo maybe anaviposti muda wote. Fanya maisha yako, ishi maisha yako, develop your self esteem, develop your confidence. Maybe mtu huyu ameondoka kwenye maisha yako kwa sababu maybe kila kitu ambacho ulikuwa unakisema ulikuwa unaenda naye, ulikuwa unakubaliana naye. Sometimes watu waga hawapendi sana kudeal na mtu ambaye anakubali kila kitu. Hawa tunawaita agreeable people. Agreeable people ni watu ambao sometimes wanakuwa hawapendwi sana kwa sababu wanaonekana ni watu ambao sio strong kwenye maamuzi yao wanayofanya. Fanya vitu hivi, vitakusaidia sana kuboresha maisha yako ya mahusiano na yatakuwa perfect, utakuwa strong. Hakuna mtu ambaye atataka kuondoka kwenye maisha yako, kila mmoja atatamani kuwa na wewe. Fanya hivi, maisha yako ya mahusiano yatakuwa strong sana.